Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Ebana, juzi Diamond aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba yeye Diamond akiangalia vizuri stream wake ni wengi sana kiasi kwamba ukikusanya stream za wasanii wengine kama mpinzani wake Alikiba, anaweza ukiangalia vizuri ukihesabu unakuta kwamba anamzidi zaidi ya milioni 41. Ina maana anamzidi mara mara nyingi sana. Hebu tuambie wewe ambaye kila siku unakesha kwenye mitandao ya kijamii, hili swala kwanza ulichukulia vipi?
Swala nilichukulia poa kwa sababu Diamond aliongea ukweli, hakuongea uongo. Aliongea ukweli kwamba streams wake ni wengi ukilinganisha na wale wanaoitwa wapinzani wake, na kwa kweli ni wengi kwa sababu Diamond kwa mwezi Februari streams wanaonyesha kwamba ana milioni 47, ukizingatia Harmonize ana milioni, wa pili alikuwa ni Rayvanny milioni 20, wa tatu Harmonize milioni 16, Alikiba milioni 6. Kwa hiyo ukiangalia hiyo gap una kila sababu ya kusema kwamba jamaa ana haki ya kusema kwamba streams wake ni wengi, lakini pia ukizingatia kila alichokisema cha kuambia wale wapinzani wake kwamba angalau wangejitahidi. Unajua, nikwambie kitu kimoja Justin, hakuna ligi ambayo huwa ni tamu kama unaona watu unaopambana nao wako legelege.
Yes.
Sawa, hata tukienda kwenye mpira, tukienda kwenye mabondia nini, huwezi kupendezwa tu umeingia ulingoni unampa mtu ngumi moja tu kadondoka na mchezo umeishia hapo.
Moja alafu
Umeingia tu kwenye dakika ya 5 tayari una goli 7. Hiyo huo mchezo pia unakuwa kama haunogi, hauna ladha.
unakuwa hauna
Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaishindana anapenda akutane kabisa na mtu ambaye anaujua ushindani. Lakini tukija kwenye point ya Alikiba kwa mfano. Alikiba yeye ishasemaga kwamba hashindani. Sawa? Aishasemaga afanye nini?
hashindani.
Hashindani.
Yeye sasa, ngoja kwanza kidogo, ye hashindani, yeye anafanya nini kama hashindani?
Okay. Anasema yeye hashindani, anafanya mziki wake. Hashindani na mtu, anafanya mziki wake. Kwa sababu sio lazima ukiwa mwanamuziki ushindane na mtu. Japokuwa ushindani unaleta chachu sana katika kazi na unasababisha mafanikio kuwa makubwa zaidi. Ushindani ambao uko tuseme ule ushindani ambao uko positive. Tukisema ushindani positive, unajua kuna beef zingine zinatengenezwa bro. Sawa? Hata ukiangalia katika wasanii wengine wa kimataifa, kuna wengine kama Nigeria. Beef nyingi za Nigeria ni za drama. Ndio maana leo unaweza ukakuta Davido na Wizkid hawaongei, mara baada ya mwaka mmoja ukashangaa wametangaza show pamoja. Umeelewa? Yaani vile ni vitu ambavyo vinatengenezwa kwa muda, alafu baada ya muda wanakuja wanarudi, maisha yanaendelea, wanazungumza tu vizuri huku DM wanaongea privately, lakini wakitoka mbele ya umma wanajifanya wana beef.
Yeah. Patient.
Sasa ukizingatia hapa kwetu Bongo ni kwamba beef ni beef kweli. Sawa? Kwa hiyo Ali aishakataga kwamba hashindani na mtu.
Embu ngoja ngoja hapo, anasema hashindani na mtu na anafanya mziki wake, lakini ukiangalia komenti za watu mbalimbali wanasema kwamba baada ya Alikiba kuona kwamba hawezi kumfikia Diamond ambaye ni mshindani wake, ndo alitoa hiyo kauli kwa sababu amekuta amemzidi kwenye platform zote. Sasa embu tuambie wewe kama wewe unaichukuliaje?
Kwanza kauli ya kusema kwamba Ali alisema hivyo baada ya Diamond kuona amemshindwa kwenye platform zote sio kweli. Kwa sababu mimi najua kwa sasa Diamond anafanya vizuri sana kwenye mauzo. Sawa? Hicho ni kitu ambacho akifichiki, kwa sababu hatuwezi kuongea vitu ambavyo vinaonekana wazi. Mtu akienda Boomplay anakuta pale mshikaji namba ni nyingi, alafu uje useme kwamba hamna, ni mwongo sijui na nini, sio. Kwa hiyo anafanya vizuri, lakini sio kwamba yeye kufanya vizuri ndio sababu ya Alikiba eti kwamba sijui kusema vipi. Hapana. Ali ni mtu ambaye tangu miaka ya nyuma sijawahi kumsikia yuko katika ushindani na msanii yoyote. Tangu ile miaka ambayo Alikiba wewe umemjua, sijawahi kusikia mimi kwamba Alikiba anashindanishwa na msanii fulani na yeye mwenyewe akakubali kushindana na ule msanii. Kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi, ukiangalia wanasema Konde Boy anashindana na Diamond. Kweli ukiangalia anashindana kwa sababu gani? Kuna evidence zinazojionyesha. Kila ukipita kwenye Insta story ya Harmonize unakuta kijembe, unakuta sijui kafanya hivi kwenye nyimbo anazotoa anamdiss, unaona hizo ndo unasema kweli kwamba hapa kuna ushindani. Lakini Ali Hajakaa kumzungumzia mtu, japokuwa mimi hii tabia yake mimi siipendi kwa kweli.
Wewe kama mshabiki haupendi
Ya, na sio tu kama shabiki sawa, eh? Na sio tu kama shabiki wa Ali, ni kama shabiki wa Bongo Flava.
wa Bongo Flava.
Sawa, ni kama shabiki wa Bongo Flava. Hii hali mimi naweza kusema siipendi kwa sababu gani? Kama Ali angekuwa anafanya mziki ule wa kushindana, ingesababisha sasa hivi Bongo Flava ingekuwa mbali zaidi, kwa sababu Ali si haba bro, nadhani wewe mwenyewe unajua.
Yeah.
Ali ni mwanamuziki ambaye akiamua kufanyia muziki ule wa kwamba nataka nifanye muziki wa kushindana hapa Bongo, sawa, yeye na huyo Diamond wanaweza kuwa wiki hii yeye kampita Diamond, wiki ijayo Diamond kampita, wiki hii yeye kampita Diamond, hivyo.
Kwa wanapishana.
Na huo ndo ushindani ambao watu walikuwa wanautaka. Wanamsikia kwamba Ali kaenda BT, Diamond naye sijui kaenda Grammy, huyu naye sijui kaenda huku, huyu kaenda Sound City kachukua hivi, huyu naye kaenda sijui Afrima kachukua hivi.
Kaenda
Hivyo ndio maana utaangalia miaka ya 2016 na 7 na 8 na 9, ushindani wa hizi timu mbili ulikuwa mkubwa, kwa sababu wote walikuwa wanauania tuzo za kimataifa, wanakutana kwenye kategori, wanapambana, wanafanya nini. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo mimi nadhani naweza kukwambia, ila ukweli uliopo ni kwamba narudia kwenye ile kauli ya Diamond ya kwamba yeye kwenye mauzo ni zaidi. Siwezi kuwa na jambo la kukomenti, siwezi kuwa na kwamba nianze kubishana, sijui nifanye na kuwa motivate wenzie, hajakosea. Ndio ile nilikuambia kwamba yawezekana uwanjani ukafikia hatua wewe Justini, yani inafikiaga hatua hadi wewe mchezaji wa upande huu unaanza kuambia wachezaji wa upande mwingine, oya, mbona mumkabi ule, mbona mumkabi ule, amuoni kule ndo kunatoka assist nyingi, ndio maana tunawafunga magoli mengi. Yani mtu aishajikuta hapa tushafunga mengi. Unaona, kwa hiyo hadi unaanza kuona ladha ya mchezo hakuna. Kwa hiyo mimi ninachojua kwa kauli ya Diamond alikuwa na maana ya kwamba anamtaka Alikiba zaidi, anayemtarget kwanza ni Alikiba, japokuwa pia Harmonize, kwa sababu pale alizungumzia na ngoma zote mnazotoa sasa mnapata kitu gani?
Alikiba.
Kwa sababu ukiangalia Harmonize ndo mtu ambaye anaachia nyimbo back to back.
Nachia
Kwa hiyo ndo maana alisema kwamba, lakini pale alikuwa anamtarget Ali. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya yeye ni kutaka kama vile kuamsha hasira ndani yao, lakini sio hasira ya ubaya, ni hasira ya kwamba watafute mafanikio kwa pamoja, kwa sababu kama Ali leo akisema kwa udogo kaanza kuleta maneno ya shombo kwa sababu ya kwamba ananizidi streams sijui nini basi sawa, ngoja sana mimi huu mwaka sasa niamshe dude. Alikiba ndo msanii wa kwanza kwanza Alikiba ndo alikuwa msanii wa kwanza Tanzania kupata views milioni 1 ndani ya siku hii.
Umoja.
Hichi ni rekodi ambayo nakwambia wanajua. Hadi yeye Diamond anajua kwamba msanii wa kwanza hapa Tanzania kupata views milioni 1 ndani ya siku moja ni Alikiba.
Yeye ndo alianzisha ya
Sawa? Msanii wa kwanza, sawa, kuvunja rekodi ya mziki, nadhani ilikuwa mziki, sijui mziki platform nyingine hapa Bongo hapa.
na muziki.
Unaona, yeye tena ndo alikuwa msanii wa kwanza kufanya mauzo makubwa, ndo hao wengine wakafata. Kwa hiyo wewe kuja kufata na kumpita sio ubaya. Mi ningejisikia vibaya endapo angetumia kauli za matusi za nini, lakini kama aliwaambia tu angalau mjitahidi mnifikie.
Ngoja, samani. Alikiba mimi nahisi haamini kwenye numbers za kwenye mitandao ya kijamii, ndio maana yani yeye na voice anasema kwamba namba za mitandao za kijamii, kwa sababu yeye alianza mziki hii mitandao ikiwa haipo viral.
Sio kweli bro, sio kweli. Unaponiambia kwamba haamini kwenye numbers za mitandaoni, sio ukweli.
Wewe umechukulia vipi yani?
Ndio maana nikakwambia huwezi kusema kwamba namba eti kwamba hali hayuko serious kwenye namba bro. Namba ndo mauzo. Umesikia? Namba ndo mauzo. Before zilikuwepo taarifa za kwamba wananunua views YouTube. Sawa? Ni vitu vya kawaida kama viliwahi kutokea na tunasikia hadi leo vipo wananunuaga views. Sawa? Hilo tuelewe kwamba views wananunua, tumekubali. Haya, Boomplay nako streams wananunua. Audiomack vipi? Spotify vipi? Deezer vipi? Kwa sababu huku kote ninakokutajia ukienda kuangalia numbers, Diamond yuko mbele zaidi.
Yuko juu.
Unaona? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Ali aamini kwenye numbers, hapana. Ali anaamini sana kwenye numbers kwa sababu kwa sasa numbers ndio mauzo. Yaani vile unavyosikia kwamba Diamond ametazamwa na watu milioni 47, ina maana kuna watu milioni 47 wameingia dukani kwake huko Boomplay kwenda kununua wimbo wake. Watu milioni 47. Sasa wewe kwako wameingia watu milioni 10.
Duka ambalo limeingiza watu milioni 47 na duka ambalo limeingiza watu milioni 10, nani kapiga hela nyingi?
Milioni 40.
Sawa. Kwa hiyo nadhani kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba Ali ni mtu ambaye tuseme ana ile kuridhika na kile apatacho, ana ile kutokuwa na pupa na tamaa ya kwamba awe kama mwingine, japokuwa anatamani kuwa kama mwingine, lakini anataka atumie right way, njia ambayo itampeleka katika mafanikio, sio kwamba hawe kumtengenezea mtu mwingine chuki figisu figisu ili kumfikia, hapana. Lakini nirudie pale pale kwa kwamba mimi mwenyewe mimi nampenda sana Ali na hata Diamond nampenda pia, lakini for real mimi huaga kidogo naelewa sana nauelewa sana muziki wa Ali, lakini sio kwamba eti namchukia Diamond, kwa sababu chuki hazijengi.
Ni msema kweli afu unaelewa mziki.
Siwezi kumchukia Diamond, lakini kwa kusikiliza zile sound za nyimbo, nikisikiliza nyimbo za Diamond, nikisikiliza za Ali, kwa Ali napata kitu ambacho ni cha zaidi kidogo kuliko nyimbo za Diamond. Sawa? Ndombolo, ule wimbo wa Ndombolo wa Ali ule ulitoka. Kwanza nadhani before ulitoka, nadhani baada ya kutoka haukuwa na mapokezi makubwa sana kivile. Lakini baada ya Ali kufanya challenge na mtoto wake, kama unakumbuka alifanyaga challenge na ule mtoto wake, ule video ya ile challenge ya yeye na mtoto wake tu ina zaidi, nadhani kwa sasa inaweza kuwa hata ina views milioni 2.
Na iya kaenda sana na mtoto wake nje
Lakini ukiangalia ni video ya kawaida kawaida tu ile. Lakini ile ndo ikatangaza wimbo, sawa?
ndio ikamotivate
Kwa hiyo ukiangalia Diamond ana hizi vitu sana. Unaona kama Chitaki hapa. Kafanya challenge na familia nzima, challenge na Zuchu, challenge na Mama Dangote, challenge na RGZ DJ, challenge na kina Don Fumbwe. Yani kafanya challenge.
paka na yani alifanya challenge paka na mabodyguard.
Umeona eh? Kwa hiyo ile ndo tunaita kwamba ndo ana promote, anatafuta sasa, anawashawishi wateja sasa waje. Mtu akienda kuangalia kile kipande Chitaki Chitaki, sasa hii Chitaki Chitaki nini? Ngoje kwanza nikasikilize wimbo A to Z nione ni kipi ambacho kimefanywa mle ndani. Kwa hiyo mimi nadhani siwezi kumuingilia sana Ali katika mambo yake. Ali anajua kipi anafanya, Ali anajua sana muziki zaidi yetu sisi. Sisi tunaongea tu kwa sababu tunaujua kwa uchache, lakini Ali yeye ndo anaongea na wanaosambaza muziki, yeye mwenyewe ndo anaimba. Ali anajua, yeye ndo anaingiza pesa zake.
Anaingiza pesa
Ali anajua kutumia baadhi ya vitu kwenye muziki vya kupiga. Kwa hiyo anajua vitu vingi kwenye muziki. Anaitoa pesa za kushuti, kurekodi ni yeye. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumuingilia sana, lakini kikubwa ni kwamba mimi naweza kumshauri afanye muziki kwa hasira. Afanye muziki?
kwa asili.
Hey, yani aamue kama vile alivyofanya huu mwaka 2021, kama sikosea alivyotoa Only One King. SG 2021 ile nadhani. Unaona, afanye namna ile. Sio lazima album kila wakati. Sawa, sio lazima album kila wakati, lakini afanye ile kwamba nikiachia kazi leo, kesho kesho kutwa anaachia Kaituga, baada ya siku mbili anaachia Habdu, nadondosha tena mzigo mwingine.
Lakini afanye kwa ushindani kama
Nikiachia mzigo mwingine nampa Tommy Flavour gepu, natoka kwa Tommy tena Kaituga anakuja na store kidogo, nagonga pale pale kwenye mshono. Akienda hivyo bro. Ali wewe acha bwana. Ali wa kimataifa watu wote wanajua, nani asiyejua?
yeah, kweli.
Hata huyo Diamond unayejua wewe anamjua Ali wa kimataifa.
Embu ngoja tuende kwenye swala lingine la leo sasa, ambapo unajua kuna interview ambayo Diamond amewahi kufanya, ambayo interview alisema kwamba siku zote anamrespect Alikiba.
Haya.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,